Leo tumekutana hapa kupokea gawio kutoka kwenye mradi wetu wa TAZAMA ambao mara ya mwisho tulipata gawio mwaka 2019, miaka 5 iliyopita. Maana yake kwa miaka 5 hapa katikati hatujawahi kupata kitu. Nichukue fursa hii kuipongeza sana bodi ya TAZAMA pamoja na management ya TAZAMA, kwanza kwa kufanya jambo hili liwezekane, kwa sababu kwa vyovyote vile wangetuletea habari za maelezo badala ya kutuletea pesa. Wamejitahidi, wametuletea pesa. Nataka niwahakikishie kuwa serikali pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupita Wizara ya Nishati tuko kwenye mazungumzo mazuri ya kuongeza uwekezaji kwenye bomba letu la TAZAMA. Kama mnavyofahamu, tunataka kupanua bomba lililopo kutoka inchi 8 hadi kwenda inchi 12, na hili litaanza muda si mrefu ili tusafirishe mafuta mengi zaidi kwenda Zambia na baadaye Zambia kwenda nchi nyingine za Kongo na majirani zetu. Wakati huo huo, tunakusudia kuanza ujenzi wa bomba jipya ambalo ni kubwa zaidi la inchi 24. Na hili kama alivyoeleza mwenyekiti wa bodi, tuko kwenye hatua mbalimbali za manunuzi. Nia yetu ni kuona kuwa mafuta mengi zaidi yanasafirishwa kwa bomba badala ya malori, na tunataka tuwe na vituo humu njiani kutokea hapa kwetu katikati, kuwe na vituo vingi vya kutolea hayo mafuta, badala ya mafuta yanayoenda mikoa ya kusini kwenda kwa malori, basi yasafirishwe kwa bomba. Mradi huu una miaka mingi. Wazee wetu wa taifa walianzisha huu mradi na leo sisi tuko hapa tukiona matunda ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na wazee wetu hawa, Mwalimu Nyerere na Mzee Kaunda. Sasa kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alifanya ziara Zambia. Wakati amefanya ziara kule, moja ya maelekezo yake ilikuwa ni kwamba miradi hii inayotuunganisha na Zambia tuisimamie vizuri iweze kuleta manufaa kwa nchi zetu mbili. Mheshimiwa Rais alisema angefurahi kuona kuwa miradi kama hii basi inaleta si tu manufaa ya kikodi, lakini inachangia kwenye kubadilisha maisha ya watu na hali zao. Nataka niwaombe sana sana tena sana Bwana Tawete na management yote ya TAZAMA, lakini na katibu mkuu kutoka Zambia, kuwa imani yetu ni kwamba mwakani kwa kibali cha Mwenyezi Mungu tukutane tena tukiwa na gawio jingine badala ya maelezo. Hatutaki maneno, tunataka pesa, kwa sababu serikali zimewekeza ili tuweze kupata faida. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata mafuta ya bei nafuu, kwa sababu sehemu ya gharama kubwa zinazosababisha bei za mafuta kuongezeka pamoja na nyingine, lakini vile vile gharama za usafirishaji zinavyoendelea kuwa kubwa zinafanya mafuta hayo yaendelee kuwa na bei kubwa.
Kinachofanyika leo kwa kweli kimetutia sisi faraja kubwa sana. Shirika la TAZAMA lilianza miaka 58 iliyopita. Katika miaka 58 angekuwa ni umri wa mtu ana miaka 2 kabla hajastaafu. Ni kipindi ambacho unakuwa uko redundant, hauzalishi kitu chochote, nguvu imeisha. Lakini TAZAMA imeanza kuamka na kupata nguvu kubwa ikiwa na miaka hii ya 58. Kwa wao umri wao unaenda kinyume, wana reverse normal formula tulionayo katika maisha. Dividend kama ambayo tumepata leo tunaishukuru sana. Umetuambia iende kwenye miradi na nasema itakwenda kwenye miradi, lakini nafikiri tutaendelea kupata dividend zilizo nyingi zaidi. Kiwango tulichokipata cha bilioni 4.35 ni kikubwa sana kwa taasisi ambayo ilikuwa inasuasua, ilikuwa inakaribia kufa.